قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Oh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Karibu sana katika kipindi cha Dhuyufuna, kipindi cha wageni wetu ambacho kinakuja kila siku ya Jumanne mida nyakati kama hizi mpaka pale ambapo tutafikia tamati. Katika kipindi hiki unakuwa nami ndugu yako Ibrahim Mussa, ukipenda niite mzee wa khidma. Sambamba kuwa unakuwa nami ndugu yako mtangazaji na mwendesha kipindi hiki, lazima niwe na mgeni ambaye ndo anakuwa hasa mlenga katika kipindi hiki cha Dhuyufuna, ambaye anakuwa anatujuza mambo mbalimbali ambayo itakuwa yanajiri katika studio zetu za Africa TV Swahili. Hivi sasa nilikuwa najaribu kuangalia katika page yetu Africa TV Swahili. Naona watu mmejaribu kucomment vyema kabisa, na nakusihi wewe ambaye bado hujacomment na bado hujatoa mchango wako, nenda katika ukurasa wetu au akaunti yetu ya Africa TV Swahili FB, toa mchango wako kulingana na mada ambayo itakuwa inajadiliwa katika studio za Africa TV Swahili leo hapa, na mimi nitakuja kuisoma arafa yako ama ujumbe wako moja kwa moja. Nimkaribishe Sheikh ambaye leo hii tuko naye katika studio za Africa TV Swahili. Alim.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa salaam wa barakatuh.
Kwema lakini.
Alhamdulillah hali.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo hii katika studio za Africa TV Swahili maana Sheikh Yusuf Omar Ndete ndo ambaye tuko naye katika studio za Africa TV Swahili na amekaribia ili kwa ajili ya kuwajibika kidogo na kuutumikia umma kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Sisi tumemuomba akasema maadamu ni swala la umma, ni swala ambalo halina budi tufikishe kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika elimu, basi hamna tatizo, sisi tutakuja kuujuza umma kunako kile ambacho kitakuwa kinajiri. Kumbuka kabisa mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kwa wale ambao mmetembelea katika page ya Africa TV Swahili FB au Facebook, mada ambayo iko hewani leo, je, ufukara ni aibu? Hal alfaqr aibun? Je, ufukara ni aibu? Kuna mambo mawili nimeweka pale katika page yetu ya Africa TV Swahili. Nimeweka ndio, alafu toa sababu. Hapana, toa sababu. Alafu shekhe atatujuza mengi zaidi. Na sio shekhe mwingine, ni Shekhe Yusuf Omar ndo ambaye atatujuza kunako mada ambayo itakuwa ikiendelea kujadiliwa. Shekhe Yusuf, mimi nakukaribisha kwa hamu sana.
Naam.
Na namuomba Allah leo hii ndio hiyo mara ya kwanza na mara nyingine na mara nyingine ukaribia katika studio zetu za Africa TV Swahili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kufika hapa, nashukuru sana.
Labda kabla sijakuuliza swali lolote, karibu uweze kuwasalimia watazamaji wetu, halikadhalika kutufungulia.
Naam.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala rasulihil karim Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahabatihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, kwa jina naitwa Yusuf Omar Ndete. Ni mwanafunzi wa Jamia ya Fiqh al-Alamia hapa Sudani,
Mashaallah.
na nashukuru sana kwa mheshimiwa mtangazaji Sheikh Ibrahim Mussa kwa kunikaribisha hapa katika studio za Africa TV Swahili kuja kuongea na Waislamu wenzetu ambao sasa hivi wanatuangalia katika maeneo mbalimbali, kidogo kufikisha kalima ambayo huenda ikasaidia katika maisha yao ya sasa na baadaye inshallah.
Naam. Naam. Swahili. Naam.
Nashukuru sana kufika hapa mheshimiwa.
Mashaallah. Shukran sana ndugu yangu. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, Sheikh Omar Ndete tayari ameshakaribia tele katika studio za Africa TV Swahili. Na mimi nikukaribishe wewe, kaa vizuri kwenye kochi lako hapo, muite kila ambaye leo hii unahisi kuisikia kwake mada hii itakuwa ni faraja kwake. Je, ufukara au umaskini na ufukara ni aibu? Hicho ndio ambacho kitakuwa kinajadiliwa leo hii katika studio za Africa TV Swahili. Ufukara na umaskini ni aibu?
Katika jamii hao watu hawakosekani bwana. Kuna maskini wengi na kuna mafakiri wengi. Sasa tunahitaji kujua hiki kitu ni aibu. Ikanilazimu bwana ni sachi mashekhe ambao wako katika nchi ya Sudani na bado wanaendelea kutafuta elimu. Nikamwona Sheikh Yusuf Omar ndo atujuze zaidi. Sheikh Yusuf Omar, kabla sijaenda mbali zaidi, swali la kwanza au utujuze kunako nani fukara na nani maskini.
Naam.
Karibu.
Asante sana. Tukitaka kumjua fakiri ni nani au fakiri ni mtu wa aina gani, ni lazima kwanza tuangalie taarifu ama definition ya neno fakiri, lakini pia tuangalie kwamba ufakiri ni kitu gani, na lakini pia nafasi yake ipi.
Naam. Naam.
Nadhani hayo yote kama alivyonijuza hapo awali kwamba inawezekana nikauliza maswali hayo ili kuweka wazi zaidi, mradi watu wafahamu kwamba ufakiri ni kitu gani.
Naam. Naam. Sasa.
Ufakiri, watu wa lugha wanasema kwamba alfaqru huwa haulul haja, alfaqru haulul haja
Haja.
walfaqiru huwa almuhtaj. Yani ufakiri ni kule mtu kuzungukwa na mahitaji, kuzungukwa na mahitaji, na fakiri ni yule mtu ambaye yeye ana mahitaji.
Naam.
Watu wa lugha wanasema hivyo kwamba fakiri ni mtu wa aina kama hiyo.
Naam. Naam.
Walfaqru huwa dhiddu lghina, walfaqru dhiddu lghina. Ufakiri ni kwamba ni kinyume cha utajiri, ama kinyume cha mtu ambaye ametosheka na mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia.
Tajiri. Jalia.
Walfaqru ama walfaqiru, mtu fakiri,
Naam.
walladhi kasara adhmuhu. Fakiri ni mtu ambaye mfupa wake umefanyaje?
Naam.
Umevunjika. Lakini kwa nyingine akasema kwamba mtu fakiri ni mtu ambaye amevunjika uti wake wa mgongo, uti wake wa mgongo.
Naam.
Na kaenda kama hivi akasema kwamba fakiri ni mtu ambaye ana mahitaji makubwa tena katika muda endelevu.
Naam.
Kuna watu wamefika hatua wakasema vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa wakasema kwamba fakiri kwa hali kama hii ni kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana mahitaji makubwa sana. Wakamlinganisha na mtu ambaye amevunjika mgongo. Ina maana kwamba mtu ambaye kavunjika mgongo, yani hana uwezo kutoka hapa kwenda kufanya kazi sehemu fulani akakidhi mahitaji yake ya kila siku.
Naam.
Kwa hiyo wao wakamfananisha fakiri na hali kama hiyo, au watu wa lugha.
Naam. Naam.
Lakini watu wa sheria wanasema kwamba huwa adamu milki linsani ma yakfihi min almal, ni kule kuwa kutokuwa na uwezo wa mtu kumiliki kile ambacho kinamtosha katika mali yake, lakini pia akakosa uwezo wa kufanyaje, wakaenda kufanya kazi sawa, lakini pia hana kichumo cha kukidhi mahitaji yake ya dharura.
Naam. Naam. Naam.
Hawa watasema kwamba fakiri ni mtu wa aina hiyo, ni kwamba hana ambacho yeye anafanyaje na kimiliki. Jambo la mwanzo, kitu hicho yeye katika maisha yake hanacho, lakini pia hana uwezo kutoka hapa kwenda kufanya kwenda sehemu nyingine kufanya kazi, lakini pia hana kichumo cha aina chochote ambacho yeye kinamfanyaje, kinamfanya yeye aweze kuingiza kipato katika ambacho kinaweza kuendeleza maisha yake ya kila siku.
Naam. Ana
Kwa hiyo taarifa mbili kutoka katika upande wa lugha na upande wa watu wa sheria wanasema kwamba fakiri ni mtu wa aina hiyo.
sheria. Kuna vitu vitatu ambavyo umevigusa hapo.
Naam.
Hana kitu cha kuweza kukidhi mahitaji yake, alafu hana uwezo wa kuweza kwenda kutafuta, alafu pia la tatu umesema
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Naam. Hana uwezo wa kutafuta, lakini pia hana kitu ambacho anafanyaje anakimiliki ambacho kitakuwa kinaendesha maisha yake ya kila siku.
naam, naam, maisha yake.
Unaona?
Naam, hana.
Kitu kama hichi yeye hana. Lakini mtu ambaye amevunjika mgongo, wamefananisha katika stadi kama hiyo kwamba ni mtu ambaye amevunjika mgongo kiasi kwamba mtu akifikia hatua kuvunjika mgongo ni kwamba hana uwezo kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, sawa, kuweza kutafuta riziki ili aendeshe maisha yake kila siku.
Naam. Naam, ana uwezo. Sawa sawa. Naam, sawa sawa. Huyo ndo mafakiri.
Kwa hiyo huyu ni fakiri. Sawa, huyu ni fakiri.
Naam,
Watu wa lugha wamesema hivyo, lakini pia watu wa sheria wamesema hivyo, wakimuelezea mtu mwenye ufakiri.
fakiri.
Yeah.
Tukija kwa maskini naye,
Maskini sasa hapa itabidi sasa tutenganishe kwamba fakiri ni nani lakini maskini ni nani.
naam, na maskini naam, naam,
Sasa ndio tutakuja kwamba kuna tofauti ya mtu fakiri, sawa, na mtu maskini.
naam, naam, naam,
Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala ameelezea mtu fakiri ni nani, sawa, alipokuwa anajaribu kutenganisha fakiri ni yupi lakini pia mtu maskini ni yupi.
rahimahullah. Naam, ni upi?
Akasema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala akasema kwamba alfaqiru, mtu fakiri,
Naam,
man lahu ma yaqau mawqi'a hajati, ni mtu ambaye anacho kile ambacho kinakuwa kinakaa kikakava sehemu ya mahitaji yake.
maskini,
Huyu ni fakiri, sawa, huyu ni fakiri.
fakiri.
Lakini maskini huwa alladhi Lahu ma yaqau mawqi'a hajatihi walakin la yakfihi.
Fakiri ana kitu kabisa, maskini anacho.
Ana kitu kabisa, sawa. Maskini anacho lakini hakimtoshi kwenye mahitaji yake,
Oh, nukta hiyo.
sawa.
Naam.
Fakiri hana kitu kabisa, sawa, lakini maskini anacho kitu anamiliki, lakini kwamba hakitoshi kwenye mahitaji yake ya kila siku, sawa.
Naam. Naam. Sawa.
Lakini tofauti hizi ni kwamba ni kwa ametenganisha Imam Shafi kwa vile ambavyo vile alivyokuwa anajua, anavyoona kulingana na dalili zilizokuja, sawa, na dalili amezitoa kwamba kuna sehemu yeye anategemea kusema tu, kuna sehemu kategemea kwamba kwa mujibu wa hili ni kwamba itakuwa fakiri ana fakiri itakuwa iko hivi, lakini pia mtu maskini atakuwa ana hali kama hii hapa, sawa.
Naam. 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 Naam.
Lakini wakaenda mbali zaidi,
Naam.
ni kwamba katika hawa nani ambaye ana hali mbaya zaidi?
Sawa sawa.
Fakiri na maskini, nani ambaye mwenye hali mbaya zaidi?
Naam. Sawa sawa.
Tukisema hali mbaya ni kwamba anakuwa na mahitaji ya haraka manake, au wa kwanza kusaidiwa manake ni nani? Ni fakiri au asaidiwe kwanza maskini. Kwa hiyo itakuwa sura ziko hivyo. Sasa Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema kwamba fakiri ana hali mbaya zaidi kuliko hata maskini.
Sawa. Hapo hapo Shekhe Yusuf, unajua taarifa ulioileta hapa, mimi siku zote labda sijui watazamaji wangu pia walikuwa na mawazo hayo, nilikuwa najua fakiri ndo ana hali ngumu zaidi, maana neno lenye lilivyokaa maskini ndo nilikuwa najua ana hali ngumu zaidi kuliko fakiri, lakini hapa unatuambia maskini anacho lakini haki, yani anacho lakini hakimtoshi, alafu fakiri hana kabisa.
Yeah. Maskini anacho lakini hakimtoshi. Hana kitu kabisa.
Haya, sawa. Lakini pia ningependa tufahamu kitu kingine. Je, kuna tofauti ya fakiri na maskini sasa? Kwa taarifa uliotupa, kuna tofauti ambayo ikawa inaweza ikatufanya yani maskini na fakiri wawe mbali kabisa, maana katika utajo wakati mwingine naona kama watu wote wanaendana yani.
Yeah. Tofauti ipo kwa mujibu ya wanazuoni walivyokuwa wameelezea kwamba tofauti zao ziko vipi, fakiri na maskini.
Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Hii ni Imam Shafi ameelezea hivi, sawa, kwamba fakiri na maskini na hali kama hiyo, sawa.
Naam. Naam.
Lakini tofauti hii sasa inakuja pasi na kuwa na dalili iliyokuwa wazi, maana yake.
Sawa sawa.
Ina maana hizo ni jitihadi ambazo wao wamefanyaje, wamezitoa kulingana na dalili zilizokuja, sawa.
Sawa sawa, naam.
Yaani kwamba vile ambavyo Allah alikuwa anazungumza, ina maana kwa sababu kuna walimu wa wanazuoni na sometimes wanaangalia kwamba Allah ametanguliza kuzungumza lipi anapokuwa anazungumza mtu, watu zaidi ya mmoja au watu zaidi ya watatu au zaidi ya wawili, ni kwamba akielezea jambo fulani katika hawa nani ambaye atakiwa mwanzo kabisa ahudumiwe au apate huduma kwa mara ya kwanza kuliko wengine wote, au nani kwamba anatakiwa awaiwe kwa hili ambalo limewakuta kuliko wote.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo anaangalia kwamba aliyetajwa mara ya mwanzo ndio atakuwa ana haki zaidi ya kuwaiwa kupewa huduma.
Naam. Sawa sawa.
Sio kama unaelewa.
Yaani huyu katajwa sehemu gani zaidi huyu maskini na fakiri na
Fakiri maeneo mengi sana ametajwa, na hata Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amkinge na ufakiri, Mtume Allah akasema kwamba Allahumma ahyini, Allahumma ahyini,
kama subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
sawa, min almasakin,
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu hebu niweze nifanye niishi na maisha ya kuwa na maskini, sawa, yani nifanye mimi niishi maisha pamoja na maskini, sawa, wa amitni min almasakin, na unifishe, sawa, nikiwa niko na maskini.
Naam. Na maskini. Naam. Naam.
Na kwamba nani anaomba kwamba hayo na hali iliyokuwa nayo wale maskini, sawa.
Maskini. Naam.
Mwanzo kwamba Mungu amfishe, sawa, Mungu amfishe, sawa, akiwa na hali ya umaskini, japokuwa kwamba tuseme kwamba yeye anaomba kwamba awe na hali aliyokuwa nayo kama wale maskini, lakini pia kwamba anaomba Mwenyezi Mungu pia amfishe akiwa na hali yaliyokuwa nao wale maskini, sawa, aidha awe nao sambamba pengine, sawa, au na hali ambayo maskini afanyaje aliyokuwa nayo, sawa.
Naam. Naam. Maskini. Sasa. Naam.
Hadithi ndefu kidogo.
Naam.
Kwa Mtume alikuwa anaomba hivi vitu, sawa, anaomba kwamba amtoe kwenye ufakiri, sawa, asimjalie hali ya ufakiri, sawa, amjalie japo hali ya umaskini.
Naam. Naam. Sasa.
Lakini je, Mtume hapa alikuwa anaomba, ina maana kwamba umaskini, kwamba ufakiri una hali gani mbaya mpaka Mtume anaomba kwamba huko aondolewe apeleke huko?
Naam. Naam. Shukran sana. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika studio za Africa TV Swahili niko na Sheikh Yusuf Omar, ndio ambaye anazidi kutujuza kunako, je, ufakiri ni aibu?
Ufakiri na umaskini ni aibu? Katika ukurasa wetu au peji yetu ya Africa TV Swahili mada hii imewekwa na tunasubiria utoe mchango wako, kisha mimi nitakuja kuusoma mchango wako bila khiana. Tumeweka pale mada hii je, ufakiri ni aibu? Alafu tukasema ndio. Kama utasema ndio, toa sababu kwa nini iwe ni aibu. Ukisema hapana, toa sababu kwa nini iwe ni ndio au hapana. Akisema naam, udhkuru al-asbab bana. Ukisema la, hati al-asbab. Na Sheikh Omar, Sheikh Yusuf Omar anazidi kutujuza zaidi kunako hili. Sheikh, ngoja sasa tuangalie sasa fakiri na maskini, nani sasa ana hali mbaya zaidi katika hii dunia hii? Maana watu unajua wako duniani, inawezekana mimi ama yule, sikufananishi wewe, Allah atukinge na yule, lakini sikufananishi.
Ndio.
Inawezekana mimi ama yule na wengineo, ni maskini ni mafikiri na ni mafakiri.
Sasa.
Nani sasa ana hali ngumu zaidi, ili hata wale wenye gurushi kidogo, wenye fedha wawaangalie, aanze kwa huyu, aanze kwa huyu, nani ana hali ngumu zaidi? Karibu.
Na kwa sura ya waziwazi ambayo iliyopo ni kwamba tunaona kwamba hata kiakina inaweza kaingia ya kwamba mtu anafika mahala saa ana shida, anafika mahala anaomba, anasema kwamba da, jamaa amekwama kweli.
Naam,
Unaona, amekwama kweli.
kweli.
Sasa katika sura kama hizi kuna baadhi na kuna kila nyingi. Palisemwa fulani kasema ziko nyingi sana.
Naam,
Unaona? Na zote zikisema kwamba mafakiri ana hali ngumu kuliko maskini.
sasa naam,
Sawa? Nimeona kuna kila zaidi ya 15. Sawa? Kila zaidi ya 15.
naam,
Imam Shafi rahimahullah amesema hivyo.
Allah, naam,
Unaona? Kwa mafakiri ana hali mbaya kuliko nani?
naam,
Kuliko maskini.
maskini,
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba innama sadaqatu lilfuqara.
naam, furaha,
Hoja yake ya mwanzo ni kwamba Mwenyezi Mungu kwanza amemtaja fakiri alafu akaja kumtaja nani?
fakiri
Maskini. Kama sikosei Sura Tauba aya 6 kama sikosei.
kwenye, naam, sasa fukara,
Innama sadaqatu lilfuqara. Akasema wal masakin.
masakin,
Haika si pengine sadaka anatakiwa apewe fukara na maskini na wengine ambao wameendelea wale mafungu manane ambao Allah amewataja.
naam, sasa
Kwa hiyo dalili yake ya kwanza Imam Shafi ni kwamba Allah ameanza kumtaja fakiri, maskini akamtaja kwa mara ya pili.
fakiri ya pili,
Lakini dalili yake ya pili aliposema Allah aliposema kwenye Suratul Kahfi, Allah akielezea kisa cha Khidri na Musa, alipokuwa anaelezea sababu ya Khidri kuipasua ile mashua, Allah aliposema wa amma safinatu fakanat limasakina yamauna fil bahri, ama mashua ilikuwa ya maskini ambao wakifanya wapi?
naam,
Baharini, wakifanya kazi baharini. Ile mashua ilikuwa inafanyaje?
inafanya kazi naye, naam.
Inafanya kazi ikiwakidia mahitaji yao ya kila siku. Ina maana kwamba kama taarifa ya mwanzo kwamba maskini ana kitu anamiliki yeye lakini hakimtoshi. Unaona? Kwa dalili yake ya pili ni kwamba maskini katajwa hapa kuwa yeye anacho kitu, fakiri yeye hana kitu.
Sheikh Omar, bwana, tumegusa katika maisha ya watu au katika maisha yetu hapa. Maana mimi nishaanza kujihesabu hapa ni fakiri au maskini. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, Sheikh Yusuf Omar ndo anazidi kutujuza kunako, je, ufukara na umaskini ni aibu? Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Lakini wakati unapata mapumziko, fanya kitu kimoja tu, tembelea katika peji yetu Africa TV Swahili FB, kisha toa mchango wako. Naona ndugu zangu karibia takriban 7 washatoa mchango wao hapa, na kisha baadaye nitakuja kusoma. Akiwepo ndugu yangu Ali anasema ni kadari ya Allah. Tupate mapumziko afu nitakuja kusoma zaidi ujumbe wako.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جاز. أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
أبدا أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya mapumziko hayo mafupi kabisa, tuie radhi kilichotokea hapo baada ya muda sio mfupi, lakini tumerejea tena katika studio hizi za Africa TV Swahili. Mambo kidogo yalichanganya akarudi akaingia, lakini sisi tumeweza kurejea tena katika studio hizi za Africa TV Swahili, na niko na Sheikh Yusuf Omar ndo ambaye anazidi kutujuza kunako je, ufukara na umaskini ni aibu? Lakini yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, na wewe unayo fursa ya kuweza kuuliza swali kwa kutembelea ukurasa wetu wa Africa TV Swahili katika FB, kisha baadaye ukaweza kutoa mchango wako au kauliza swali, kisha Sheikh Yusuf Omar atakuja kukujibu kila ambazo umeweza kuchangia au umeweza kuuliza kutokana na hii mada je, ufukara ni aibu au umaskini na ufukara ni aibu? Kuna ndugu zangu ambao Sheikh Omar hapa na tayari washatoa mchango. Mfano ndugu yangu Ali anasema ni kadari yake Allah. Kwa hiyo tunahitaji michango kama hii ili mawazo yakiwa mengi bila shaka mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Huyu anasema Mfilisi Mtoro anasema hapana, si aibu, cause Allah ndiye mpangaji. Shukrani sana kwake. Na kuna wengi tu wamejaribu kutoa michango yao, na insha Allah kadri muda unavyozidi kwenda nitazidi kuisoma michango yao, lakini turejee sasa kati yangu mimi na Sheikh Yusuf Omar. Sheikh Yusuf, hivi sasa naona nikuuliza swali la msingi lenyewe.
Naam.
Sijifichi na wala tufichani.
Sasa.
Maskini tupo, mafukara tupo. Allah ndo kajalia hivyo kama alivyosema ndugu yetu, kwa ni kadari yake Allah.
Naam.
Sasa tuangalie sasa, je, ufukara na umaskini ni aibu? Kama ni aibu tuanze kujificha sasa hivi hapa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli, kulingana na mafundisho ya Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufakiri wala sio aibu.
Subhanallah. Sio aibu.
Ufakiri sio aibu na wala sio fedheha, na nasifike mahala kwamba fakiri wala asijihisi unyonge. Asijihisi unyonge.
Kabisa.
Labda tu inawezekana mtu akajiuliza kwamba kwa nini tukisema kwamba ufakiri si aibu, kwa nini Mtume alikuwa anaomba kwa Mwenyezi Mungu, sawa, amkinge na ufakiri, amlinde na ufakiri, yani asimpe ufakiri, japo amfufue na waliokuwa maskini,
Naam. Mtume huyo. Naam.
japo amweke na maskini. Kwa nini akimbie kwenye ufakiri? Maana yake nini? Kila jambo, kila sehemu kikaa ina madhara yake, ina madhara yake, lakini ina faida yake.
Kwenye ufakiri mtume Allah yeye kama mtume kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, sawa?
Cha jamii. Naam.
Ni kioo ambacho watu leo tunamuiga mtume alivyokuwa anaishi, na bila shaka kwamba ukimiga mtume ndio maisha yako ya sasa hivi na baadaye yatakuwa mazuri.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Mazuri. Naam.
Mtume alikuwa anaomba hivi kwa sababu ya kwamba alikuwa anaogopea yeye kama kiongozi wa jamii asije akapata ufakiri akaja akakopa, sawa, yakamkuta ambayo Mwenyezi Mungu hayataki pengine, na pengine hata sura ya muonekano wake yeye katika macho ya watu pengine ikakuwa mbaya.
Mm. Naam.
Alikuwa kinga na maovu kwanza, sawa. Wenda mtu akaja akakopa pengine, mtume akaja akakopa kwa mtu, unaona, akashindwa kulipa lile deni, pengine akaja akawa mengine.
Naam. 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 Sawa sawa.
Lakini jambo la pili ni kwamba swala zima la ufakiri kama ilivyokuwa wazi kwamba sura yake sio mzuri, unaona sura yake sio nzuri, sawa, lakini tuseme tu hapa kwamba sio aibu, sawa, sio aibu.
Naam. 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 Sio mzuri. Naam. Naam. Sio aibu.
Kwa ni kwamba mtume alikuwa anakimbia kokote kwamba kukopa masuala ya madeni ya watu, kukopa, alifika mara deni na ngumu kulipa, na mtume ni kweli alikuwa uwezo wake ulikuwa mdogo, kama ilivyokuwa wazi kwamba baba yake amefariki, mtume hakurithi kitu chochote.
Naam. Kitu chochote. Naam.
Unaona kwamba akija kukopa kitu nafika mahala kulipa anashindwa, yeye kama mtume inakuwaje? Ni fedheha katika jamii.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini pia mtume alikuwa anasema kwamba anawaogopea waja baadaye dunia kuja kuwakunjukia. Ina maana kwamba watu wakaja wakawa na pesa wakabezi sana kwenye upande wa dunia, wakamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa dunia.
Maeneo yote mawili mtume alikuwa anafanyaje haya?
Subhanahu wa ta'ala.
Alikuwa anakimbia. Kwa ni kwamba alikuwa anajitahidi kwamba kuomba hii nafasi ya maskini ili mradi mahitaji yake ya kila siku tu akidhi, hayo mengine hayo Allah atajua yeye mwenyewe.
Sasa. Naam. Sasa.
Sawa, alikuwa anaomba huku Mwenyezi Mungu asimweke huku, lakini pia alikuwa anaombea pia umati wake kwamba usifike mara wakawa na pesa nyingi pengine pelekea kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kubwa ni kwamba
Naam.
Allah Azza wa Jalla anataka watu wawe na imani ya kwanza. Imani kwanza.
Naam.
Sawa, kwanza watu waamini kwamba hivi vitu Mungu ameviumba. Sawa. Na Mungu akimuumba binadamu yake kwa maumbile fulani, Allah na maana yake Mwenyezi Mungu akiumba kitu hakosei hata siku moja.
Naam. Naam.
Ana hekima zake maalum ambazo yeye amekusudia kwamba nikifanya kitu fulani kiwe hivi, lengo langu litakuwa 1 2 3.
Naam.
Lakini kote yote yanakuwa kwa maslahi ya binadamu yeye mwenyewe na si maslahi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Walladhina darajat.
Wale ambao walioamini, wale watakaoamini, basi Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakuwa atanyanyua daraja katika sisi masikini.
Shukran sana Maalim Yusuf Omar. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, swali la msingi ndio ambalo kwa limeuliza, je, ufakiri na umaskini ni aibu? Katuambia sio aibu. Kwa mimi najifaharisha kuwa maskini, najifaharisha kuwa fukara. Kama kulingana na ile taarifu nimeingia katika wao.
Naam.
Sasa tuangalie Sheikh Yusuf, jamii inamtazama vipi fakiri na maskini? Hii jamii yetu tulionayo leo hii inamtazama vipi? Au inamnyali tu, inamuona kama vile mtu ambaye tupa taka tu? Karibu.
Ni kweli swala ambalo lipo kwenye jamii na nafika mara mpaka mafakiri wale ambao hawajitambui wanajiona kwamba wao kana kwamba hawana haki ya kuishi hapa duniani.
Subhanallah.
Lakini kilichokuwa wazi ni kwamba Uislamu umeweka haki za kila binadamu katika ulimwengu.
Naam.
Na ndio leo wenzetu vitu wanavitumia. Wanavitumia hivi vitu. Unaona Qur'ani wanachukua wanaisoma, wanatoa baadhi ya aya, wanaweka katika lugha zao, inaonekana kwamba sio Qur'ani, vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwamba Uislamu umeweka hakul haya, hakul hurriya, hakul maskani, hakul tarashuhi, yote za haki Uislamu umeziweka.
Naam. Naam. Naam.
Yaani mtu ana haki ya kuwa huru katika sehemu husika ambayo anaishi kwa mujibu wa Qur'ani ya Allah Azza wa Jalla. Lakini pia mtu ana haki ya kuishi, ana haki ya kuoa, ana haki ya kufundisha, kutafuta elimu. Hizi zote Uislamu umeziweka. Muda tu haupo, lakini kwamba tungetaja hizi zote na aya maalum zipo.
Sawa sawa.
Kwa ni kwamba ana haki binadamu popote pale, uwe tajiri uwe maskini, uwe fakiri uwe tajiri, ni kwamba una haki yako ya kimsingi Allah amekuwekea.
Naam. Naam.
Kilichopo na ambacho kinawasibu watu wengi ni kwamba watu hawajui haki zao. Unaona, wallahi ufakiri sio ufakiri, ni sehemu ambayo mtu atakiwa kwanza aone kwamba Mungu huenda kuna jambo mimi kaniepushia.
Sawa sawa.
Ni kweli na tajiri afike mahala aone hicho kitu kwamba mimi Mungu kanipa mtihani, kama Allah mwenyewe anavyosema innama amwalukum wa auladukum fitna.
Naam. Fitna.
Sawa, ikiwa utatumia vibaya pesa zako itakupeleka sehemu mbaya.
Oh.
Aidha fitna itakuwa baina yako na Allah, lazima Mungu akuchome moto kwa sababu umetumia pesa zako vibaya. Lakini pia huenda ikawa fitna baina yako na ndugu zako pia, lazima uliangalie hili.
Shukran sana Shekhe, maana naona unatufanya sisi mafukara na maskini tusitafute hela bwana. Lakini yote kwa yote sawa, sisi tunazidi kufarijika sana kwa kuona Sheikh Yusuf Omar leo hii na kutujuza mengi zaidi.
Naam, naam. Naam.
Lakini Sheikh Yusuf, je, fakiri na maskini sasa yeye kama yeye anajipa nafasi gani katika jamii?
Naam.
Inawezekana fakiri na maskini sisi tumejitenga na jamii kaamua potelea mbali kwa kuwa mmejitenga.
Yanawezekana yote yote hayo. Unaona, mtu kwa sababu yeye anajiona kwamba kwa sababu Pia unyonge unaingia. Unyonge unaingia.
Naam.
Na inawezekana tu ukaingia unyonge, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba mtu anakuwa haki yake ya kimsingi haijui. Yaani haki yake pengine ipo, anaiona, njia za kupata ile haki hazijui.
Naam.
Anakuja mtu anasimama hapa, sawa, pengine akamzuia, na kwa sababu haki yake haijui, sheria hazijui, mpaka anafika pale kupata haki yake, anajihisi mnyonge, anafanyaje?
Naam.
Anarudi nyuma. Lakini kwamba niwape ushairi mmoja, sawa, wewe ukasaidia kwenye maisha ya watu, kwa sababu leo tunatumiza kwamba Qur'ani ya Mungu wengi hatutaki kuifuatilia, lakini pia hadithi tuifuatilii.
Naam. Naam.
Basi japo tupiane mashairi haya, huenda labda kidogo kwenye maisha ya mtu yakasaidia.
Tupe bwana.
Kuna mshairi mmoja anasema, tarani mukbilan fatasudda anni, unaniona kwamba nasonga mbele pengine kutafuta maisha, kama ufanyaje, kama kunizuia.
Tusaidie. Naam. Ya Allah.
Kaana Allah lam yakhluq siwaka, kana kwamba Allah hakuumba isipokuwa wewe peke yako. Yaani kwamba fakiri
Nasonga mbele. Nasonga mbele.
tarani mukbilan fatasudda anni, unaniona kwamba mimi nasonga mbele hivi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sawa, lakini kwamba utakuta ushairi ulivyo, kana kwamba anasema kana kwamba anatambua haki yake kwa sehemu fulani, lakini kuna mtu anafanya anamzuia kupata haki yake.
Naam. Naam. Anamzuia.
Ndio kusema tarani mukbilan, unaona kwamba ninasonga mbele kutafuta haki yangu niipate, fatasudda anni, unaamua kunizuia.
Sawa sawa.
Kaana Allah lam yakhluq siwaka, kana kwamba Allah hakuumba isipokuwa amekumba wewe peke yako.
Subhanallah.
Sayughnini alladhi aghnaka anni, atanitajirisha mtu ambaye amekutajirisha wewe.
Allah.
Falaisa fakhri tadumu wala ghinaka, ufakiri wangu wala tajiri wako si vitu ambavyo vyenye kudumu. Iko siku Mungu mimi atanitoa hapo kunipeleka pale, lakini iko siku wewe atakushusha, atakuta sema mbona niko mimi nitapanda juu. Yote kwa Mungu inawezekana haya. Kwani kwamba mtu mwenye jiangalie kwamba fakiri ana nafasi yake kwenye ulimwengu, Allah amempa. Na bahati nzuri Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Tuangalie tunakwenda wapi. Kwamba je, Mungu ataangalia mali yako uliyokuwa nayo, urefu wako uliokuwa nayo, ujanja wako uliokuwa nayo, au anaangalia imani yako? Mbora wetu mbele ya Allah yule ambaye mcha ni mchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni kwamba Mungu angalii mali hapa. Kwanza ataangalia mali yako imefanya kitu gani.
Allah.
Inna Allah la yanzuru ila amwalikum wala auladikum inma yanzuru fi a'malikum fi qulubikum wa amwalikum. Mungu angalii mali zenu wala angalii kwa mna mitoto mingapi. Mungu anaangalia nini?
Naam.
Matendo yenu, na anaangalia nini? Nyoyo zenu, nafsi zenu.
Naam, shukran sana Sheikh Yusuf Omar. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, je, ufakiri ni aibu? Na ambaye tuko naye katika studio za Africa TV Swahili ni Sheikh Yusuf Omar Ndeta, ndo ambaye anazidi kutujuza mengi na mengi zaidi. Katika upande wa FB hapa wana wananifurahisha, naona watu wanakufuatilia kisha wanaamua nao watoe michango yao. Kuna ndugu yangu Ali anasema ni kadari yake Allah. Shukran kwa mchango wake. Mfilisi anasema hapana, sio aibu, cause Allah ndiye
Mpangaji. Sawa sawa.
amempangia hivyo. Salima Muhammad anasema ndiyo, japo ni kadari yake Allah. Shukrani sana Ukhti Salima Muhammad. Anasema ndiyo, japo ni kadari yake Allah, lakini maskini ni kiumbe ambaye kwenye macho ya wanajamii waliopewa gurushi, pesa waliopewa ile, huwa wanamwangalia kama kinyaa ya kuwa si chochote kwao, ni sawa na kitu chenye harufu mbaya.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Ukhti wangu Salima Muhammad katoa mchango huo. Shekhe, nadhani hii message vipi, unaweza ukaisherehesha kidogo au ukhti wangu kidogo?
Yaani kwamba
Yani kasema ndiyo, japo ni kadari yake Allah, lakini maskini ni kiumbe ambaye kwenye macho ya wanajamii waliojaliwa kidogo huwa wanamwangalia kama kinyaa, alafu wanamuona si chochote, yani kama kitu chenye harufu mbaya. Karibu.
Hilo jambo lipo, hilo jambo lipo na wala halina ubishi, unaona?
Naam. Sawa sawa. Naam.
Na inatokea kwa sababu tu mwenye hizi pesa amemsahau Allah amesema kitu gani, au pengine hamjui Allah amesema kitu gani.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu pesa aliyokuwa nayo hakupata kwa ujanja wake.
Naam, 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 naam.
Unanielewa? Ni kwamba Allah pale amepanga kwamba huyu jamaa leo apate hizi pesa au apate hii mali, aimiliki hii mali. Lakini mali alikuwa nayo ni kwamba atakiwa awasaidie Waislamu wenzie. Mali alionayo kwamba hakupata kwa ujanja wake.
Sawa sawa.
Allah anataka hii mali uitumie vizuri. Kwa ni kwamba wewe ukajihisi unyonge kwa sababu hiyo, lakini kwamba yani isifikie hatua ikawa hivyo. Kwa sababu ni kwamba hivi vitu Allah yeye ndio anavyovipanga, lakini kwamba elewa kwamba ikiwa mtu anakunyima kitu fulani, sawa, kiwe kizuri kiwe kibaya, lakini kwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kwa hili. Unaona nimepata nimekosa, alhamdulillah.
Shukran. Shukran Mwalimu Yusuf. Ndugu yangu hapa anasema Saida anasema ndiyo ni kadari, ndiyo ni kadari ya Allah, na pia umaskini si ulemavu, wakati wowote yaweza kuondoka.
na tusitumie umaskini kama sababu ya kuwa wachafu.
Sawa sawa.
Ndugu yangu Ukhti Saida huyo. Salima anasema sio aibu ufukara, Mungu atupa mitihani yake kutupima imani zetu. Wapo hata hao waliopewa mengi hawana.
Ni kweli.
Allah yeye akatoa mchango kwamba Allah anatupa mitihani, hata waliopewa gurushi nao pesa, Allah pia ni mtihani kwao.
Ndio, ndio. Ni mtihani pia. Anawapa mtihani, naam.
Shukran sana kwa ndugu yangu. Ndugu yetu Rajabu Ahmad anasema ndiyo, mimi naona ni aibu. Mashaallah, maana tumeambiwa tujikinge na ufakiri. Naona ile hadithi ya Mtume nayo imeendana na maneno yake. Pia mambo mengi yanatuingiza kwenye aibu kwa sababu ya kukwepa ufukara. Mtu leo na tabia yake mzuri, ndugu yetu ujumbe wake unaendelea, na tabia yake mzuri huenda akaiba au kusema uongo kwa ajili ya maslahi. Nawapenda sana Africa TV Swahili, hasa Abubakar na Ibrahim. Shukrani sana ndugu yangu, na sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah. Umeelewa mchango wake lakini vizuri kabisa ndugu yetu Rajab Ahmad, shukran sana kwa ndugu yako.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Ummu Sauda anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu wa khidma, hapana ufukara sio aibu. Ukhti Ummu Sauda huyo anasema mzee wetu wa khidma, ufukara sio aibu, ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu anaweza kuleta sababu na juhudi zote na bado asifanikiwe. Karibu.
Unajua kuna kitu hapo ni kwamba inawezekana mtu akasema ufukara ni aibu kulingana na vile yeye anavyoona. Unaona, lakini Uislamu hauna mtazamo kama huo.
Sawa sawa. Shukran sana Sheikh Yusuf. Je, kuna swali lingine hapa ambalo naona tupate faida.
Naam, naam.
Ipi nafasi ya fukara na maskini katika Uislamu?
Yeah.
Umewatazama vipi? Au Uislamu nao umewatupilia mbali?
Hapana.
Karibu.
Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hawa mafakiri na maskini, Mwenyezi Mungu kawaandalia sehemu nzuri kabisa ya kuishi.
Masha Allah.
Mtume wa Allah Azza wa Jalla anawataka mafukara waishi katika hali ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona?
Masha Allah. Naam.
Kwa sababu ni kwamba ni sehemu ya mtihani wa maisha ambao Allah amewapa. Jambo la mwanzo.
Naam. Naam.
Kwa ni kwamba kama ni mtihani, sisi Uislamu tumeupa sura, tumeuita mtihani. Unaona, kwa maana kwamba mtihani lazima ufanye ili kutoka sehemu moja uende sehemu nyingine.
Naam.
Unaona, kwa tufanye huu mtihani kwa katika hali hii ambayo Allah ametujalia. Mungu sisi tuona.
Naam.
Mungu akutumba akatuacha hivi hivi tu. Unaona? Kwa hiyo ina maana hata kama Qur'an leo singekuwepo na ufukara kama huu ambao watu leo wanao, sidhani kama leo ungekuwa wako hai.
Sawa sawa.
Ingekuwa dunia hii wanaishi matajiri peke yao. Lakini Mungu akaamua kuleta sheria ambayo inamlinda kila mmoja, awe fukara, awe tajiri, awe maskini. Kila mtu ndani ya sheria anaingia.
Naam.
Kwa Allah ameandaa pepo. Mtume Allah anasema kwamba mafukara watakuwa wa mwanzo kuingia peponi kwa nusu siku, alafu anataja wanafuata matajiri. Nusu siku ya siku ya kiyama ni sasa na miaka 500 ya siku ya kiyama.
Do.
Kwa mafakiri watakuwa watu wa mwanzo kuingia peponi, watakaa kule, watakula vyao.
Afu baadaye matajiri.
Baada ya miaka 500 wanakuja nani? Matajiri. Nafasi ya pekee ya Allah ambayo ameitoa. Kwa nini ataje mafukara peke yake, hawaachi watu wengine?
Takbir. Takbir kwa maskini na mafukara.
Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini Mtume Allah Subhanahu wa ta'ala anasema kwamba inna aktharakum huznan fi dunya,
Takbir kwa maskini eh? Naam. Naam.
inna atwalakum huznan fi dunya atwalakum farhan fi akhirah.
Naam. Allahu akbar.
Inna atwalakum huznan fi dunya atwalakum farhan fi akhirah.
Naam. Fil akhir.
Haika nyinyi miongoni mwenu wale ambao wenye huzni ndani ya muda mrefu sana watakuwa na furaha ndani ya muda mrefu sana siku ya kiyama. Lakini makili anasema tena Mtume Allah, wa inna aktharakum shib'an fi dunya, haika wale ambao wanashiba sana duniani hapa, aktharukum ju'an fil akhirah, watakuwa na njaa sana siku ya kiyama.
Shukran sana Sheikh Yusuf Omar. Utazidi kutujuza mambo mengi, lakini naona ndugu zetu nao wamechangamka leo kidogo katika kutoa michango yao.
Naam. Naam.
Ndugu yangu Abdul Jalil anasema ndugu yangu mzee wa khidma, ufukara ni aibu. Tumuombe Allah atuepushe nao, kwani fukara. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tafadhali sana usinipigie hivi sasa kupitia simu hii. Kuna mtu ananipigia hapa ananikatisha bwana. Subhanallah. Anasema ndugu yangu mzee wa khidma, piga kwenye simu ambayo itakuwa inapita chini ya runinga yako, hapo ndo utoe mchango na sio kwenye simu hii. Anasema ndugu yangu mzee wa khidma, ufukara ni aibu, tumuombe Allah atuepushe nao, kwani fukara hudhalilika katika jamii na kuonekana kama sio mtu katika jamii. Shukrani sana na kutakieni kazi njema. Iko sawa hiyo?
Yeah, hiyo ni mitazamo, na mitazamo inakuja pale ambapo mtu anakuwa labda Ule njia ambayo imeonyoka ambayo Uislamu umeelezea, pengine na labda pengine haijui, au utakuta katika masuala ambayo hayana dalili ambayo ilikuwa iko wazi.
Naam. Yeah. Naam.
Unaona, na sasa swala kama ili hapa, unaona kuna kwamba ni aibu ama si aibu.
Sasa.
Unaona, kwa mujibu ya rejea zilizopita kwamba wanazuoni wengi wasema kwamba yani hakuna ile dalili iliyokuwa ya wazi kabisa kama sema kwamba fukara ni aibu.
Naam, naam. Ni aibu.
Lakini kwamba ipi maana ya hii ni neno aibu? Aibu ni neno la Kiarabu.
Naam. Sasa.
Unaona?
Naam.
Neno la Kiarabu. Kwa sisi ambao tunasoma sheria katika masuala ya uuzaji na kununua, kwa sababu aibu ni kitu ambacho kina kasoro.
Kina kasoro?
Unaona? Kwa ni kwamba je, fakiri na kasoro, kasoro yake ipi? Kutokuwa na pesa ama kitu gani?
Hapana.
Fakiri ana kasoro ipi?
Hana kasoro kabisa. Amekamilika kabisa. Huenda hata mimi nikafakiri nikawa maskini, lakini nimekamilika alhamdulillah.
Kwa hiyo ni kwamba yani hata kama atakuwa mtu rafiki hivyo ni kwamba, lakini kwamba aone kwamba Mwenyezi Mungu hajamuonea. Hajamuonea. Inawezekana leo fakiri, kesho kaamka akawa mtu mwingine. Lakini leo kwamba anachokiomba kina ni mtihani pia. Unaweza kusema kwamba bora ningekuwa fakiri. Imam Ali anasema kwamba al-ilmu afdal min al-mali. Sema kwamba elimu ni bora kuliko mali.
Mali.
Japo katika mada yetu ni kwamba elimu haipo, lakini kwamba nakusudia hii mali.
Naam, lakini naam.
Al-ilmu afdal min al-mali, elimu ni bora kuliko mali.
Naam.
Kwa sababu gani? Fa innal ilma tahrusuka au tahrisuka. Haika elimu inakulinda wewe, wa anta tahrisul mal au tahrusul mal. Wewe unalinda mali. Sasa je, mlindwa na anayelinda mbora nani? Mbora ambaye amekuwa elimu. Ina maana mali ni kitu ambacho kikweli kinang'arisha maisha, watu wanakuwa wazuri, lakini kwamba kina mtihani mkubwa ndani yake.
Naam, shukran sana Sheikh Yusuf Omar. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, mada ambayo iko mezani leo, je, hal alfaqru aibu? Je, ufakiri ni aibu? Katika ukurasa wetu au peji yetu Africa TV Swahili tumeandika ndiyo, toa sababu kwa nini, hapana, toa sababu kwa nini. Na Sheikh Yusuf Omar anazidi kutujuza mengi na mengi zaidi. Sheikh Yusuf, nimefurahi sana kuona dini yetu ya Kiislamu imempa nafasi haswa fakiri na maskini. Na bila shaka katika upande wa zaka ule wana zaka zao wanapewa.
Yeah.
Shukran sana.
No.
Na wale matajiri, hebu angalieni hawa watu bwana, wapeni bwana hizo hela bwana. Au semaje Sheikh?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Bwana, kama na sisi tupo tupeni. Sheikh Yusuf, mimi naona unawapa wasia gani sasa maskini na mafakiri na matajiri?
Naam.
Kuna watu watatu hapa muhimu sana katika hii jamii yetu, maana wakitengamaa hawa, tajiri akitengamaa hatutokuwa tunakabana mitani mitani.
Sawa sawa.
Maskini, fakiri na tajiri, unawapa wasia gani kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu?
Wasia wangu mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu shay'in lahu miftah.
Naam.
Kila kitu kina ufunguo wake. Kila kitu kina ufunguo wake. Wa miftahu jannati hubbul masakin wal fuqara.
Allahu akbar.
Na ufunguo wa pepo ni kuwapenda nani wale? Maskini na nani? Na mafukara. Lakini pia muda wa kufanya hayo ndio huu. Muda wa kufanya hayo ndio huu.
Ndio huu.
Kuna mshairi mmoja anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa alladhi kana qabla al-maut yabniha. Yani hakuna nyumba ambayo mtu ataishi baada ya kufa isipokuwa nyumba ambayo muda huu anaijenga yeye.
Naam.
Imbanaha bi khairin taba maskanuhu, akijenga vizuri basi nyumba yake itakuwa mzuri.
Naam.
Wa imbanaha bi sharrin khaba baniha, akijenga vibaya na vitu viovu basi itakuwa kapata hasara alijenga. Sasa muda ndio huu wa kujenga. Ukifika muda kukaa, fursa kujenga tena haipo. Kuna fursa kukaa tena ya kuishi. Kwa hiyo ukiwa amejenga vibaya basi itakula kwake. Vijana wanasema hivyo, imekula kwake.
Kwake.
Imam Shafi anasema sunni nafsa wahmilha ala ma yuzayyinuha ta'ish saliman wal qawlu fika jamilu idha dhaqa rizqu al-yawmi fasbir ila ghadin asa nakabatu ad-dahri anka tazulu wama akthara al-ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi an-naibati qalilu.
Naam.
Kwa nukta naitaka hapa, sunni nafsa, nafsi yako itengeneze leo, nafsi yako itengeneze.
Kiarabu hicho. Kiarabu hicho, tupe tafsiri Sheikh Yusuf bwana, Kiarabu hicho.
Uwe fakiri, uwe maskini, uwe tajiri, nafsi yako itengeneze kutoka leo.
Naam.
Itengeneze nafsi yako na ibebeshe nafsi mambo ambayo itaipamba nafsi yako.
Naam.
Yani fanya mema kiasi kwamba nafsi yako imepambika na yale mema, utaishi katika hali ya amani kabisa na maongezi mazuri mbele ya wenzio. Lakini idha laqa rizqu, wewe fakiri, angalia, idha laqa rizqu yawmi fasbir ila ghadin, wewe fakiri wewe na maskini, kwamba riziki ya leo kibana, yani leo umekula mlo mmoja, pengine umekosa miwili, au umekula miwili umekosa mmoja, au ulaji wenyewe ndo bamia, vitu vingine viko ovyo ovyo.
Naam.
Idha laqa rizqu yawmi fasbir ila ghadin, riziki ya leo ikiwa ngumu, basi subiria kesho, muombe Allah kesho akupe. Asa nakabatu dahari anka tazulu, huenda matatizo yale yakaondoka ondoka, kwa sababu mengine anakuja hizi laana sometimes kuiba vitu vya watu nakuja laana, laana pia inakupata mtu. Wewe na Mungu akafunga huko anakupa adhabu.
Na pengine mtu asijue kuwa hili limetoka kwa sababu ipi, kumbe mwenyewe sababu wewe mwenyewe umefanya kitu fulani, Mungu akaamua kukuzibia huko.
Shukran sana Sheikh Yusuf, nadhani umetupa wasia mzuri kabisa kwa matajiri na mafakiri.
Naam.
Lakini kuna ujumbe wa Ummu Sauda hapa, naomba niurudie afu baadaye utupe sherehe. Ummu Sauda anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu wa khidma, hapana, ufakiri sio aibu, ni kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu anaweza kuleta asbabu na juhudi zote bado asifanikiwe. Kasema hivyo. Sasa je, maskini na mafakiri wakikata tamaa wanaingia kwenye dhima?
Wakikata tamaa ya kutafuta maana yake. Inawezekana kaingia na dhima ikiwa kukata tamaa kwao kutasababisha labda watu wasipate riziki zao, kwa sababu inawezekana kwa fakiri lakini uko na familia, si ndio maana yake?
Naam, naam.
Watakiwa utafute mradi watu wale. Sawa. Wasipokula na wewe mtoto ndo mtafutaji, utapata dhima wewe, pengine Mungu akuandika dhambi. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo usipelekee, yani kwanza wasipelekee watu wasije kukosa kula, kwa sababu wewe ndio baba pengine mtafutaji, ufanye kazi watu hawali, utapata dhima.
Naam.
Watu wataka kusoma pengine ndio msomeshaji, naona utapata dhima. Lakini pia isifikie tu sasa pengine labda ndio watu awali kiasi kwamba mpaka natafika mahala maisha yatakuwa watu wanataka kupoteza maisha.
Naam.
Hii itakuwa masuala mengine, kuua nafsi itakuwa ni mtihani.
Shukran sana Sheikh Yusuf Omar.
Naam.
Sheikh Yusuf bwana, tumefikia engo ya mwisho kabisa na dakika zimetupa mkono, hatuna hata dakika moja ya kuongeza.
Naam, naam. Inshallah.
Mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, niwashukuru sana ndugu yangu Abdul Jalili, Ummu Sauda, Rajab Ahmad, Salma Saida, Salma Muhammad, Mfilis na Ali, wote ambao mmeweza kutoa michango yenu na nimeweza kuisoma vyema kabisa. Na nyie ni miongoni mwa wale ambao mmechangia leo katika kufikisha ujumbe kwa waja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kujitambua, je, ufakiri ni aibu? Tunashukuru sana kwa michango yenu, lakini shukurani za dhati nazipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zingine nazipeleka kwa Sheikh wangu Yusuf Omar, Allah amlipe kila la kheri kwa kutenga na muda wake na nafasi yake kuja kutujuza katika studio za Africa TV Swahili yale ambayo amejaliwa.
Yusuf. Amin inshallah.
Muda wote ulikuwa nami ndugu yako Ibrahim Mussa, ukipenda niite mzee wa khidma. Hadi kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Tukutane Jumanne ijayo panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إنما الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.